Kwa jina naitwa Chrysant Mtabazi Mtatina, ni mzaliwa hapa hapa Bukoba mjini. Lakini nimeona ni vema sasa hivi kutia nia kama nipate ridhaa ya wanabukoba mjini kupitia chama chetu cha Mapinduzi CCM, niweze kukitendea mema, ambapo nimeomba kwa sababu ya kuna vitu vingi ambavyo ukiangalia bado tunavihitaji kuvifanya. Tuna vitu vingi ambavyo tunataka kushirikiana na halmashauri, tushirikiane na wanachama, tushirikiane na wananchi wote kwa pamoja tuweze kupeleka gurudumu la maendeleo mbele. Mimi kama kijana nimeona ni wakati sahihi sasa hivi kama vijana kwa ajili ya kumsaidia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tuweze kuendeleza gurudumu la maendeleo ambayo mheshimiwa ameshaanza. Sisi kama vijana tunaendelea kupambana. Kwa hiyo nimeona namna hii ndio narudisha fomu. Tuko wagombeani wengi, lakini nimeona nichukue fomu na nimerudisha leo na nimekabidhi vizuri, lakini tunasubiri mchakato mwingine. Ndio unajua huu ni mchakato wa kikatiba. Kwa hiyo ni katiba alafu inafuata sheria na utaratibu na kanuni. Kwa hiyo tunasubiri mambo mengine endelee kwa ajili ya tume na michakato mingine itakayoendelea ili tuweze kuona namna gani ambavyo itakuwa. Kama atakuwa tumechaguliwa, tutaendeleza ambacho Mheshimiwa Rais ametutuma tufanye, lakini kama itakuwa bahati mbaya, kwa sababu ni mchakato wa katiba kama umesema, bina halijaenda popote, lazima turudi tena tujiunge kwa pamoja, wote kwa pamoja tumsaidie Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuendelea kwenye jukumu la maendeleo ya Tanzania. Kwa hiyo ni nafikiri watu wameona kila ambacho Mheshimiwa Rais anakifanya, wanaona ni namna sasa ya kipekee kwa kujitokeza kwa wingi wapate nafasi ya kuendelea kusaidia kupush maendeleo ambayo Mheshimiwa ameshatuonyesha njia, na sisi kama vijana tunaona hatuwezi kumwacha, kwa sababu ukiangalia duniani kote nchi zozote zile zinategemea vijana katika kuendeleza yale maendeleo ya taifa. Kwa mfano, wakati nchi yetu inachukua uhuru, Mheshimiwa ambaye hayati baba taifa Mwalimu Nyerere alikuwa ni kijana. Ukiangalia wakina hayati Karume alikuwa ni vijana. Kwa hiyo vijana ni nguvu ya taifa, lazima utegemee vijana katika kutengeneza taifa, na maendeleo yote ya taifa yanategemea vijana. Kwa hiyo nimeona ni sasa hivi ukiona vijana wengi wamejitokeza ni kwa sababu wanaona nguvu hiyo hiyo ya serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Magufuli, ndio maana unaona watu wengi wamejitokeza kwa ajili ya kumsupport na kwenda kufanya yale ambayo yeye anafanya kila siku.
Kwa majina mimi naitwa Edison Ludovic Ngemalila, ni katibu wa uhamasishaji na chipukizi wa mkoa wa Arusha, lakini kwa leo niko mkoani Kagera, ofisi za chama za wilaya ya Bukoba Vijijini. Leo nimekuja kurudisha fomu katika nafasi ya kugombea ubunge wa jimbo la Bukoba Vijijini. Nimesukumwa na nia ya Mheshimiwa Rais ambavyo anapambana na kasi ya nchi. Kama unavyoona nchi inaelekea kwenye uchumi wa kati. Mheshimiwa Rais anataka viongozi ambao wataendana na hiyo kasi, na mimi nimejiona kwamba nina uwezo wa kufanya hiyo, kumsaidia Mheshimiwa Rais. Lakini la pili ambalo limenileta sana ni umoja ndani ya jimbo la Bukoba Vijijini. Jimbo la Bukoba Vijijini ni jimbo ambalo lina wasomi wengi, ni jimbo ambalo lina watu ambao wana maendeleo, lakini wamekuwa na nafasi finyu ya kuchangia nyumbani. Lakini nimeona nikija nitakuwa kiunganishi cha kati yao na mimi ili niweze kusaidia maendeleo ya nyumbani. Lakini pamoja na hayo nimekuja na kasi ya kuhakikisha elimu ndani ya jimbo la Bukoba Vijijini inakuwa kipaumbele na miundombinu na yale yote ambayo Mheshimiwa Rais anayafanyia kazi kwa kasi ambayo anaitaka, na kama anavyosema kwamba sisi vijana tunakuja kuwa viongozi ambao tunaendana na kasi ya Mheshimiwa Rais.
Kwa majina naitwa ndugu Hasana Athumani Selemani. Nina umri wa miaka 23, natokea jimbo la Bukoba Vijijini. Nimechukua fomu ili kutia nia kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo la Bukoba Vijijini. Kwa namna moja ama nyingine nipende kusema kwamba asilimia kubwa vijana hawataki kuthubutu. Kwa mimi ni miongoni mwa vijana ambao nimejikubali, na kwa sababu ya self determination ambayo nimeifanya na kuangalia jinsi wananchi wangu wanavyoweza wakanikubali, ndio maana nimeamua kufanya hichi.